Nimesema ya kwamba mpira wa nchi hii umezungukwa na mhimili wake ni Simba na Yanga. Kwa hiyo kama haupati ushindi katika mechi hizi, maana yake umeutoa mpira wa Simba kwenye mhimili wake, umeutoa mpira wa Tanzania kwenye mhimili wake. Ni muhimu mno kupata ushindi katika mchezo huu, na sisi kama Simba tunaamini katika ubora wetu. Kama Simba tunaamini katika uwezo wetu, tunaamini wachezaji wetu wakiamua ushindi unakwenda kupatikana. Tunapata ushindi katika mechi ngumu, tunapata ushindi katika mashindano magumu. Tunashindwaje kupata ushindi mbele ya Yanga kwa muda wa miaka mitatu? Haiwezekani. Muda umefika wa wanasimba kuifurahia Simba yao. Kuifurahia Simba yao ni pamoja na kupata ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo wachezaji wa Simba lazima watambue ya kwamba wamebeba mzigo mzito, wanabeba deni kubwa, wanabeba furaha kubwa ya wanasimba, na wanasimba wako tayari kwa yoyote yale, ili mradi timu yao ipate ushindi siku ya Jumapili tarehe 16. Na insha Allah kwa ubora wa timu yetu, na sisi Simba tunaamini ya kwamba tuna timu bora sana hapa Tanzania. Hakuna timu yoyote inayofikia walau theluthi ya uwezo wa Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, tuna haki ya kumfunga kila mtu hapa Tanzania. Hivyo ni wajibu wa wachezaji wetu kutambua hilo la kwamba wana wajibu wa kutupa huo ushindi siku ya Jumapili. Na safari hii tuna vitu vingi vya kujivunia kuelekea katika mchezo huo. Nyota wetu wote wako vizuri, lakini kama haitoshi tunaye mtaalamu wa mechi kama hizi, Mwalimu Robertinho. Anafahamu namna ya kucheza dabi, anafahamu namna ya kufunga katika mechi yote. Manake ni kwamba tunakwenda safari hii kifua mbele, tukiamini ya kwamba tunao watu wa kutuvusha salama katika hii dabi. Lakini kama haitoshi, tunao watu kwa maana wachezaji ambao wakiamua kwa 100% Simba tunakwenda kupata ushindi. Na lazima watambue wachezaji wetu ya kwamba heshima ya mpira wa Tanzania itazunguka, lakini inarudi kwenye mechi ya Simba na Yanga. Na ndio maana hii leo tunamwabudu, tunamtukuza, tunamheshimu Abdallah King Kibadeni Mputa kwa sababu tu aliweza kuwafunga Yanga magoli matatu na hakuna mwingine kiumbe mwingine yote aliwahi kufanya hivyo. Zaidi ya miaka 50 imepita, lakini heshima ya King Kibadeni Mputa inaendelea kutamalaki ndani ya Simba kwa sababu alitupa wanasimba kile kitu ambacho tunahitaji. Hivyo ni wakati wa sasa wachezaji waliopo sasa wa Simba kufanya vile ambavyo walifanya wenzao tukapata furaha. Mpaka hii leo wanasimba tunaendelea kufurahia ushindi wa goli 5 wa wachezaji waliopita, ni kwa sababu ni historia kubwa iliandikwa. Hivyo na wao hivi sasa ni wakati wao wa kuandika historia. Itakuwa ni kumbukumbu mbaya sana wachezaji wanamaliza muda wao wa kutumikia Simba alafu anakuwa hajawahi kupata ushindi mbele ya Yanga. Yaani utakuwa umefanya vizuri, lakini tukizungumzia heshima yako nasema hajawahi kutusaidia kupata ushindi mbele ya Yanga. Kwa hiyo wana wajibu mkubwa nyota wetu kwenda kutupigania. Lazima wajue ya kwamba tarehe 16 wamebeba furaha ya mashabiki zaidi ya milioni 40 duniani kote ambao wanataka Simba ipate ushindi siku hiyo. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli, tukumbushane ya kwamba mechi hii wanasimba tunaitaka kweli kweli. Mechi hii wanasimba tuko tayari kwenda kufia uwanjani ili mradi tuondoke na alama tatu. Ina maana gani kumfunga Horoya goli 7 mtu yupo Gine huko alafu na mshindwa mtu kutoka hapo Jangwani tu? Itakuwa hatutendei haki ya timu yetu. Kwa hiyo tuko tayari sisi kama management tunafanya kila kitu kinachowezekana, tunafanya kila kitu kinachohitajika ili mradi tarehe 16 twende tukapate ushindi. Nanyi mashabiki fanyeni kila linalowezekana, nunua tiketi yako mapema tarehe 16 twende Benjamin Mkapa tukaisaidie timu yetu kupata ushindi. Na mwisho kabisa ni wachezaji wao wakiamua hakuna wa kupindua. Lakini yote kwa yote tumtangulize mbele Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, na uzuri tupo katika mwezi mtukufu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie furaha yetu iende kasimame tarehe 16.
Inaongeza pressure kiasi gani kwa upande wetu Simba, na itakuwa ni fedheha kubwa Yanga kwenda kutangazia ubingwa kwetu Simba Sports Club. Itakuwa ni aibu ya karne kwenda kutangaza ubingwa kwetu Simba Sports Club, na itakuwa ni udhalilishaji wa kiwango cha mwisho sana kama tutakubali Yanga atangazie ubingwa mgongoni kwetu. Hatuko tayari kwa hilo hata kidogo. Lazima tambue kwamba hii ni Simba. Tunaweza tukadondoka kwa kupoteza ubingwa, lakini tusidondoke kwenda kumpa mtu nafasi ya kutangazia ubingwa katika mgongo wetu. Lazima wachezaji wetu watambue hilo. Hizi timu zina mizizi yake, zina historia yake na zina miko yake. Moja ya miko yake ni kutoruhusu mpinzani wako awe comfortable. Simba hatuko tayari kwa namna yeyote ile kumruhusu Yanga kutangaza ubingwa katika ardhi yetu. Kwa hiyo lazima wachezaji watambue hilo ya kwamba hata kama tunakosa ubingwa safari hii, lakini ubingwa huo Yanga siutangazie kwetu. Hatuko tayari, narudia tena, hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuruhusu hilo litokee. Tutakwenda kupambana kwa hela yote, kupambana kwa nguvu yote na kuwazuia wasitangazie ubingwa kwetu. Itakuwa ni historia mbaya ambayo itadumu vizazi na vizazi. Itakuwa ni historia mbaya ambayo itatumiza maisha yetu yote. Itakuwa ni historia mbaya ambayo hatutaacha kuisahau, kuona ya kwamba Yanga ametangazia ubingwa mgongoni kwa Simba Sports Club. Narudia tena, in a very serious tone, hatuko tayari hata kidogo, na hatuko tayari kuona ya kwamba anatangazia ubingwa kwetu. Tutakwenda kupambana tuwezavyo kwenda kuzuia hilo. Hatuwezi kufanywa ngazi, Simba ya hivyo haipo. Sema wachezaji wa zamani wametengwa, mchango wao ni upi kwenye mechi hii? Hatujawatenga na lazima tuelewe kwamba hatuwezi ku accommodate wote. Tayari Simba ina mifumo yake ya kiuendeshaji, na hawa wachezaji wa zamani ambao wamepita tunawathamini, tunawahitaji sana, na ndio maana siku zote hatuachi kuwazungumzia mazuri yao ambayo wameifanyia Simba Sports Club. Kwa hiyo wao wana mchango mkubwa huko waliko wa kuisaidia Simba tuweze kupata ushindi. Wanaweza wakatoa maoni, wanaweza wakaomba dua, kwa sababu Simba hii hatuwezi kuongoza watu wote. Lazima twende awamu kwa awamu. Just imagine Simba na wachezaji wangapi wazee, tuwalete wote hii leo waje watoe ushauri, waje wasaidie Simba, itakuwa ni vurugu. Kwa hiyo wao wachezaji wa zamani, sisi kama Simba tunawatambua mno, tunawathamini sana. Wao ndio wameifikisha Simba hapa ilipo. Bila wao kusingekuwa na Simba. Ziko timu nyingi zilianzishwa na zikafeli na zikafa kabisa, lakini kwa kuwa tumewahi kuwa na wachezaji mahiri huko nyuma, Simba imesimama mpaka hii leo. Lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kuwa accommodate wote waje watoe ushauri, waje waseme kitu gani, lakini huko waliko wanaweza kuisaidia Simba. Simba hii haiwezi kuongozwa na mtu mmoja. Simba hii inahitaji akili ya kila mtu. Simba hii inahitaji maoni ya kila mtu huko aliko, ili Simba iweze kwenda mbele. Simba hii ni kubwa mno, inahitaji akili za watu wengi ili Simba yetu iende mbele. Ambao watakosekana mpaka hivi sasa, status iliyopo, wachezaji wote wa Simba wako vizuri, wachezaji wote wa Simba wako timamu, wachezaji wote wa Simba wana afya za kutosha. Kama ni majeraha, mchezaji apate leo katika mazoezi saa 10 jioni, lakini hadi kufikia hii leo nazungumza nanyi, wachezaji wetu wote wako timamu na wote wamerejea. Ambao hawakuonekana katika mechi zilizopita ni kwa sababu maalum za kiufundi, ni kwa sababu za kikanuni, lakini zote zimekaa sawa. Hakuna hata mchezaji mmoja wa Simba ambaye atakosa mchezo dhidi ya Yanga kwa sababu ya kadi za njano, kwa sababu ya adhabu yoyote. Wote wako salama. Majeruhi wote wamerejea. Amerejea Mohamed Ouattara, amerejea Sawadogo, amerejea Okra, wamerejea na wamepona wote. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa wachezaji wote wa mnyama Simba Wote wako timamu, na hii ndio kitu ambayo inatupa faraja sisi kama Simba kuona ya kwamba tunaingia katika mchezo huu tukiwa tumekamilika kwa 100%. Nyota wetu wote wapo. Hii inatupa faraja kweli kweli, na Jean Baleke yupo. Ni kweli hatujashinda mbele ya Yanga kwa muda mrefu, na nimesema hapa last time kwenye ligi ya Tanzania ilikuwa mwaka 2019. Anauliza ni kwa nini, shida ni nini hamjaifunga Yanga muda mrefu? Sisi tunaamini katika mara zote ambazo Yanga anapata ushindi kwetu ama anapata sare, mara zote anakuwa anabahatisha. Hiyo ndicho ambacho sisi Simba tunaamini, kwa sababu Yanga hajawahi kutuzidi ubora. Yanga hajawahi kufikia level ambayo sisi tunayo. Mara zote huwa anatubahatisha, mara zote huwa anabahatisha, mara zote huwa anatokota. Hajawahi kuwa na level, hajawahi kuwa na ubora, hajawahi kuwa na standard ambayo Simba tunayo, lakini anakuwa anatubahatisha, anapata hayo matokeo. Na Simba tunasema kubahatisha sasa basi, twende tukacheze mpira halisi. Na ndio maana kazi kubwa na kazi yote tunawapa wachezaji wetu ya kwamba wao wakiamua kwenda kucheza mpira, tunaamini kabisa Yanga hana pa kutokea. Tunao wachezaji ambao wakiamua wakasema hii mechi tunakwenda kuimaliza, wanaweza kwenda kupata ushindi, tena ushindi mnono, ushindi mkubwa, ushindi wa kihistoria. Sio ushindi wa dusko dusko, ushindi wa goli moja, ushindi wa ngamngam, ushindi mnono unaweza kwenda kupatikana. Kwa hiyo kujibu swali lako, niseme tu ya kwamba mara zote ambazo hatujawahi kupata ushindi, aidha Yanga anatufunga ama anapata sare, sisi Simba imani yetu ni kwamba mara zote hizo huwa anabahatisha. Kwa quality ya wachezaji wetu, tukisema tupambane kwa hila yetu, hakuna namna yote ambayo anaweza akatoka salama.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila miladi tupa kule Lokoma TV, hatuna bambamba.